Maadhimisho ya mwaka mzima aloyafanya kiumbe mwanadamu, ameyaweka Ilahi Karima kwenye milango ya kheri na shari pia. Maadhimisho ya mwaka mzima aloyafanya kiumbe mwanadamu, ameyaweka Ilahi Karima kwenye milango ya kheri na shari pia. Tunayo furaha kwa wetu mgeni, Ramadhani ametufikia, katoa ahadi Ilahi Manani, waumini atatuletea. Tunayo furaha kwa wetu mgeni, Ramadhani ametufikia, katoa ahadi Ilahi Manani, waumini atatuletea. Ni ya nne iliyo yakini kwenye nguzo za dini pia, na sharia zilo na ahadi waumini tulizopangiwa. Ni ya nne ilo na yakini kwenye nguzo za dini pia, na sharia zilo na ahadi waumini tulizopangiwa, waumini tulizopangiwa. Neema zote na kwa juhudi, kwa maneno na vitendo pia, tumfate wetu Muhammadi kwenye yale aliyotwambia. Neema zote na kwa juhudi, kwa maneno na vitendo pia, tumfate wetu Muhammadi kwenye yale aliyotwambia, kwenye yale aliyotwambia. Ni rehema za Mola wadudi kwenye kumi tunaloanzia, waumini tufanye juhudi, tulifunge na kurehemewa. Ni rehema za Mola wadudi kwenye kumi tunaloanzia, waumini tufanye juhudi, tulifunge na kurehemewa. Tupokee ya Rabbana maghfira yetu mema, na ahali mtangana tukaingie janna. Tupokee ya Rabbana maghfira yetu mema, na ahali.
Siku ambayo niliupata uteuzi mara tu baada ya kuapishwa, Mheshimiwa Rais akaniambia, tunakukabidhi kazi, hakikishe kwamba unaifanya vizuri. Nchi yetu iko katika hali ya amani na utulivu, na afisi yako ndio inatakiwa ihakikishe inaratibu shughuli zote za serikali, lakini vile vile wananchi waishi kwa amani, wafanye shughuli zao bila bughudha aina yoyote. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinazidi kunipa faraja, na wenzangu hawa wananisaidia kazi sana, ili na mimi yale majukumu yangu niliotumwa niyafanye vizuri. Ninapowaona wasemaji wakuu wa vyama vile vikubwa vilivyokuwepo hapa Zanzibar wanakaa meza moja, wanakula pamoja, wanasalimiana, wanakumbatiana, kwa kweli mimi kazi yangu inakuwa ni nyepesi kweli kweli. Siku ambayo watakaoamua kwamba kama fulani haendi na mimi siendi, basi kwa kweli pale ofisini nitakuwa sina raha. Kwa hiyo anawapongeza sana kwanza Press Club kwa kuandaa kitu kama hichi, na jambo ambalo yeye amefurahi Kwamba serikali pamoja na vyama vya siasa bila ya waandishi wa habari, basi sisi kazi yetu ingelikuwa vile vile ni ngumu kweli kweli. Mwenezi leo akienda akisema kama hapana chombo cha habari, atakuwa amesema na wale watu wake waliokuwa nao pale. Lakini leo kila anapokwenda akisema, siku hizi kwa kweli kuna television za kawaida, kuna television za online, kuna mitandao ya kijamii mbalimbali, kuna YouTube, kuna Facebook, kuna kila aina. Kwa hiyo waandishi wa habari, kwa kweli nyinyi kazi yenu ni kubwa sana kwa taifa letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais anakupongezeni sana na anaomba sana muendelee na kazi hiyo ya kutangaza shughuli za serikali, shughuli za maendeleo, lakini vile vile shughuli za kijamii. Lakini jengine kitu ambacho alichoniambia nikiseme kwamba kazi ya waandishi wa habari ni kazi ya weledi mkubwa, ni kazi ambayo huwezi tu ukaamka na simu yako ukaanza kujirekodi au ukenda pahala ukachukua habari ukarusha. Chombo cha habari au wanahabari, kazi yenu kubwa ni kutoa habari ambazo ziko sahihi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jambo ambalo aliloniagiza kwamba hajaona chombo cha habari ambacho kinakwenda kinyume na maadili na miiko ya waandishi wa habari. Kwa hiyo kwa hili anakupongezeni sana sana sana. Kitu ambacho anachokiomba kwamba muendelee kuzungumza yale mazuri ambayo yanafanywa na serikali. Serikali sasa hivi inafanya kazi kubwa kuwapelekea huduma wananchi maeneo mbalimbali, ujenzi wa miradi ya maendeleo, lakini vile vile kwenye changamoto msione tabu kuzisema ili serikali iweze kuzifanyia kazi, kwa sababu mkiwa mnatusifu tu kila siku bila kutuambia hapa kidogo pameregea, hebu nyosheni, basi hata sisi Waswahili wanasema mgema akisifiwa mambo ndo kama hivyo, watamalizia wenzangu, kwa sababu hapa pana makunduchi wenzangu hapa, siwezi nikamaliza hiyo story. Kwa hiyo kimsingi serikali inafarijika sana, vyombo vya habari mnafanya kazi vizuri, na kitu ambacho anachokiomba tuendelee kuisaidia nchi, hasa kutoa taarifa ambazo zilizokuwa sahihi.
Haya mambo hajawahi kutokea wala hajawahi kufanyika ndani ya Zanzibar. Sasa kwa kweli tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake, na ndio maana tarehe 14 tu mfuko unaingia. Sasa si jambo ambalo la kubeza, na nyie humu ni watumishi, mnajua hilo. Baada ya kusema hayo, mimi nilitaka tu nashukuru waandishi kwa kweli, miradi mingi ya maendeleo mnairipoti. Juzi nimeona mmeripoti tunajenga shule nyingine 21, tunajenga tena shule nyingine kumkopo World Bank shule 7, tunajenga shule za amali kila wilaya. Kwa kweli mambo ni mazuri, na haya ndiyo nataka kuwasikia wananchi. Mimi na kakaangu Salum Dimani Masaiba siku nyingi tu, na kwa kweli CCM inaamini Zanzibar yenye maendeleo na utulivu ni Zanzibar ya maridhiano. GNU ndo suluhisho kwa Wazanzibari, sio kitu chengine. Maamuzi haya yalifanywa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi tunaamini kwamba wenzetu wana mchango mkubwa katika kuongoza nchi hii, na CCM inaichukulia upinzani si uadui, ni kama kioo cha kujitathmini ili kwa kuwatumikia kwa ubora wa Zanzibar. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taazima na unyenyekevu, namkaribisha rafiki yangu, swahiba yangu, kakaangu Salum Dimani. Tafadhali mashkura. Asante sana.
Mimi nataka kuongeza moja tu. Nchi hii ni yetu sote. Nchi hii ina haki kwa kila Mzanzibari. Tunaomba tu, na hasa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mheshimiwa Waziri, haya yote mazuri Yanataka kusimamiwa, na kusimamiwa kwake yale ambayo Wazanzibari wamekaa wamekubaliana wayaone yatekelezwa. Tupelekee salamu zetu Mheshimiwa Rais aliyeunda kikosi kazi na kikosi kazi kikatoa taarifa. Basi yale yaliyokubalika, tunahitaji kupata tume huru ya uchaguzi katika nchi hii, tunahitaji kupata daftari lililokuwa safi la wapiga kura, tunahitaji kupata masala yote yanayohusu uhuru na haki na uadilifu katika nchi yetu, ili amani na utulivu huu uwezidi kuendelea. Isiwe amani ikifika wakati 2025 hapa Mbeto ananitafuta kwa nyundo kunipiga kwenye kichwa. Tuwe na nchi huru, nchi safi tuliokubaliana, twende kwenye uchaguzi, atakayeshinda akabidhiwe madaraka. Asanteni sana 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 kabisa.
Hiyo ndio raha ya GNU. Tunawapongeza sana, asanteni sana.